Waziri wa Viwanda na Biashara Ashatu Kijaji akizungumzia mwaka mmoja wa Rais Samia Suluhu madarakani katika wizara hiyo, ameongelea pia suala la uwekezaji katika Bagamoyo Special Economic Zone, ambapo waandishi wa habari walitaka kujua nini kinaendelea, na haya yalikuwa ndio majibu yake.
Kitakwimu bwana, kuni hijack hivi sio vizuri, ila kitakwimu nitakutafutia. So unajua namba huwa hazidanganyi, nimetoka kusema hapo. Ukiuliza la kitakwimu, just give me prior hand so that I can go through it. Sawa? Aha. Leo umenicapture ukasema uulize hapa hapa, kwa sababu nimekukwepa sana kuhusu Bagamoyo. Haya bwana. Leo umenipata live, twende. Alex, kuhusu Bagamoyo, dhamira ya serikali ni ile ile ya kuona mradi ule unaendelea katika mazingira ambayo ni rafiki kwa pande zote, sisi wa Tanzania na wawekezaji. Naomba mpigie mstari kwenye neno wawekezaji, not mwekezaji. Tupate maslahi mapana ya taifa letu, lakini wawekezaji nao wapate faida na uwekezaji wa eneo lile la Bagamoyo. Timu ya serikali inaendelea na kazi yake ya kuchambua kilichokuwepo kabla ya leo, kilichokuwepo kabla ya mwaka mmoja wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na itakapohitimisha, na ninavyojua iko mwishoni kuhitimisha uchambuzi wao. Tukishahitimisha uchambuzi, tutatoka hadharani na kuwaambia Watanzania kipi kilichopo kuhusu Bagamoyo Special Economic Zone. Lakini la muhimu, nia ya serikali ni ile ile ya kuona eneo hili linawekezwa na linaleta tija kwa Watanzania ili tuweze kunufaika kwa pamoja. Alex, ukauliza tenda ya Kurasini. Wewe aliyekupa kibali cha kuuliza mchakato wa tenda ni nani? Mchakato wa zabuni unajua ni siri, Alex. Mchakato wa zabuni huwa ni siri. Sasa unataka niseme leo hapa alafu mimi wanivamie? Subiri, tunaendelea nao wote walioweka tenda ile, tunaendelea nao. Kikubwa tu serikali inachofanya, tumeanza kuweka miundombinu inayohitajika na wawekezaji ili eneo la Kurasini liweze kuwekezwa na tupate maslahi yaliyokusudiwa ya taifa letu. Mohamed, unamtafuta sana DG wa BRELA mpaka umempata. Haya bwana. Kwa hiyo hiyo ya Kurasini, huo ni mchakato wa zabuni, hatuwezi kuweka hadharani, tunaendelea nao. Tukihitimisha tutakuja kuambia Watanzania. Lakini serikali inaendelea na kuweka miundo mbinu. Kama mnaopita pale mnaona tumeanza kujenga uzio, tunataka kuweka miundo mbinu ya maji, barabara zikae vizuri na umeme ukae vizuri, ili tutakapoanza kazi wawekezaji wetu wasikwamishwe na chochote kwenye eneo hili la Kurasini.